KTN News.
Rais William Ruto kwa mara nyingine tena amemshutumu kinara wa Azimio Raila Odinga akidai kuwa ni kiongozi ambaye anajitakia mema tu bila kuzingatia Wakenya, akisisitiza umuhimu wa Azimio kusitisha maandamano ambayo ametangaza huenda wakarejelea. Ruto amedai kuwa Odinga anataka kuwa uongozini kwa namna yoyote ile, hata kwa kutumia vurugu. Ruto ameyasema haya kwenye ziara yake katika kaunti ya Narok na Kiambu mapema Jumamosi ya leo. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Rais William Ruto Jumamosi alitua katika kaunti ya Narok kwenye ufunguzi wa mradi wa maji kabla ya kuelekea tena katika kaunti ya Kiambu. Kwenye ziara zake, Ruto amezidi kuurai upinzani kusitisha maandamano yao.
Sisi imenyesha juzi, tuko busy kufanya kazi kwa mashamba, lakini mambo ya kuitwa twende tufanye maandamano, tutakubali kweli? Mnataka kazi ama maandamano?
For a functional democracy, for a functional modern economy, kuna mambo kadhaa ambazo tunaangalia, lakini naangalia moja inaitwa property rights, ya kwamba wewe ukiwa na biashara yako hakuna mtu anafaa kuja aiharibu.
Saa ile unapanga hiyo maneno, saa hiyo unapanga maandamano mpaka wananchi wanapoteza maisha, mali ya wananchi inaharibika, biashara ya wananchi inaharibika, inatokea fujo, inatokea mambo machafu. Wewe kama kiongozi, nini inaendelea kwa kichwa yako?
Rais ameshtumu upinzani kwa kile anachokidai kuwa ni tamaa ya uongozi, akisema hii si haki kwa Wakenya.
Huwezi kuwa mnafiki kiwango ya kwamba unakimbiza ile unataka wewe kama kiongozi, na pale katikati unaharibu mali ya wananchi wa Kenya.
Ruto amesema kuwa maandamano yatazidi kuharibu utulivu nchini na kuwataka kuzingatia mwelekeo wa mazungumzo kwa njia ya kisheria.
Hata uweke sufuria kwa kichwa siku ngapi, bei ya unga itabadilika? Usipoenda kulima shambani ndio ipatikane sufuria. Hata mimi nashangaa hii mbinu ya hii watu, nashangaa ni mbinu gani hii? Hii sufuria inawekwa kwa kichwa ni ya kupika kichwa ama ni ya kufanya kitu gani?
Kwenye ziara hizi, rais alifungua mradi wa maji pamoja na ule wa maji taka inayoendelezwa na serikali ya kaunti ya Narok. Mradi huo utayasambaza maji katika mji wa Narok na viungani mwake. Serikali zote mbili, ile ya kitaifa na ya kaunti, zikizidi kuhakikishia wakaazi kuwa watazidi kunufaika na miradi zaidi.
A week ago hiyo town tena imefurika. Ile kidogo phase 1 imesaidia, lakini hatukuwa tumemaliza. Tunataka tumalizie hiyo kwa sababu hiyo mambo ya maji itaisha.
Umetupenda tangu mwanzo, tumeasi, tumewasi, na wewe unatupa tu, unatufuata tu. Leo sisi ndio tutakufuata.
Baadaye rais alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Kiambu ambapo alizindua mradi wa barabara kwenye eneo bunge la Kiambaa. Barabara hiyo ni ya kilomita 90. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, na huku mazungumzo kati ya